Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Dominika ya tatu ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 10. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya 29 hadi ya 31, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 1 aya ya 14 hadi ya 20. Karibuni tusikilize somo la Injili. Hata baada ya Yohani kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya mto ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tafakari yetu ya Dominika hii ya tatu ya mwaka B wa Kanisa, ambayo pia inaitwa Dominika ya Neno la Mungu, tunakumbushwa kutubu na kuiamini Injili. Wapendwa, sababu kubwa ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani kwa wadhambi ni kumkomboa mwanadamu kutoka dhambini na kufinyanga uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ambao ulikuwa umeingia dosari kutokana na dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Hawa. Hivyo Mwenyezi Mungu kwa upendo wake hakupenda mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake apotee. Hivyo akamtangazia tangu awali kuwa atamuokoa na huyo mwovu na kuweka uadui naye. Rejea Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Aya yote yanathibitishwa na matendo yake makuu katika historia nzima ya wokovu inayoelezewa katika mafumbo matakatifu na kuhitimishwa na fumbo la Bwana wetu Yesu Kristu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu wa Mungu, kutwaa mwili na kukaa kati yetu. Wapendwa katika Kristu, Bwana wetu Yesu Kristu alipoanza utume wake, alionyesha waziwazi hiyo nia yake. Yesu alizunguka maeneo na maeneo kuhubiri habari njema ya wokovu. Kimsingi yeye ndiyo hiyo habari njema aliyokuwa anaihubiri. Yeye ndiyo ile habari ya wokovu ambayo Mungu aliwaahidia watu wake, na yeye ndiyo huo wokovu wenyewe. Ndio maana kama tulivyosikia katika Injili ya leo, Yesu alipoanza tu kuhubiri anasema, Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Hapa tunaona wazi utofauti kati ya Yesu na manabii wa Agano la Kale. Yesu anapotangaza habari njema, azungumzi kama walivyofanya manabii. Wao walikuwa wanasema, wakati unakuja ambapo Mungu atatenda hivi, atatenda vile. Yesu mwenyewe anasema wakati umetimia, kuonesha kuwa ndiye aliyesubiriwa na ndiye aliye wokovu wa watu. Mwinjili anazidi kuonesha sura ya wokovu wa Yesu pale Yesu kama mvuvi mkuu anawavua wanafunzi wake wa kwanza, kisha anawafanya kuwa wavuvi wa watu wengine, kama alivyosema, njooni mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kumbe kazi anayoifanya Yesu ni ya uvuvi wa watu, na anawaita wanafunzi wake ili nao waje awafanye wavuvi wa watu. Mpendwa msikilizaji wa redio TaaBoraFm, Dominika hii ya tatu ya mwaka B wa kanisa pia inajulikana kama Dominika ya neno la Mungu, kama nilivyotambulisha hapo awali. Ni Dominika ambayo inatualika na kudhihirisha umuhimu wa Biblia takatifu katika maisha ya Mkristo na katika maisha ya kanisa kwa ujumla. Wapendwa, Biblia ni mkusanyiko wa ufunuo wa neno la Mungu. Mkusanyiko huu umewekwa katika vitabu mbalimbali kulingana na historia kadri Mungu alivyokuwa anajifunua kwa watu wake na kadri ambavyo watu wenyewe wanaopokea ufunuo huo. Mwingiliano huo kati ya Mungu na watu wake ni sala. Kwa hiyo sala ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Kumbe tunaweza kusali kwa kutumia Biblia. Tunaposhika Biblia na kuisoma, hatusomi kama kitabu cha historia au kama kitabu cha matukio. Tunaingia katika mahusiano na Mungu, tunaingia katika uwepo wa Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe anazungumza pale neno lake linaposomwa na kusikilizwa. Mara nyingi sana tumesikia watu wanasema, mimi sijui kusali au siwezi kusali. Na mara nyingine tunapohitaji kusali, basi tunabaki tu na katika zile sala rasmi zilizoandaliwa na kanisa. Ni sawa mpendwa msikilizaji, lakini pia mtu anaweza tu kufunua Biblia akasoma kifungu kidogo katika moyo wa sala na akapata mastahili yale yale ya sala. Mpendwa, vipo vitabu vingi katika Biblia ambavyo moja kwa moja ni vya sala kama vile Zaburi, na pia vipo vifungu vingine ambavyo katika Agano la Kale na Agano Jipya ambavyo pia ni sala. Wapendwa katika Kristo, katika Dominika hii ya neno la Mungu tunaalikwa kutambua umuhimu wa Biblia katika maisha ya waamini na kwa kanisa. Kumbe tunaalikwa kuchota hazina ya ufunuo wa Mungu uliomo katika Biblia. Na zaidi ya hayo, tunaitwa kuwa hodari wa kuifundisha na kutangaza hazina hiyo mpaka mwisho wa dahari. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Agustino Kulaya kutoka Jimbo Katoliki la Same, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.